Waheshimiwa, asanteni sana. Waheshimiwa viongozi wa chama wa mkoa, waheshimiwa viongozi wa serikali, ndugu wananchi, habari za jioni. Kwa majina naitwa Sonia Jumaa Magogo. Nilikuwa mbunge wa viti maalum kupitia chama cha wananchi CUF, lakini pia nilikuwa mgombea wa ubunge kupitia jimbo la Handeni mjini mwaka 2020. Pamoja na kuwa nimekulia kwenye chama cha wananchi CUF tangu nikiwa mwanafunzi mpaka nafika levo ya kuwa mbunge, mpaka nafika levo ya kuwa mwenyekiti wa wanawake wilaya, pamoja na vyeo vyote hivyo, lakini niliamua baada ya kuona jaramba la CCM, baada ya kuona spidi ya mama yetu Samia Suluhu Hassan na jeshi lake la Chama cha Mapinduzi, kwamba wakati umefika sasa wa kuunga mkono na mimi niende kuongeza pale ambapo ninaweza, ili kwa pamoja tulijenge taifa letu. Ndugu zangu, mimi nimekulia upinzani kama nilivyowaambia, lakini imefika mahala upinzani umepoteza ladha. Ukiona mtu anashindwa kusimama na hoja kwenye majukwaa, anakimbilia matusi, huyo tunasema amepaniki, tunasema hana hoja tena. Na hicho ndicho kinachoendelea kwenye vyama vya upinzani. Hoja zimekwisha sasa hivi, ndio maana wengine tumeona mapema tukaamua kusalimu amri na kujiunga na Chama cha Mapinduzi.
Mama umependeza.
Niwaambie ndugu zangu, propaganda zinazoendelea, sisi tulikuwa huko ndani tunajua kila kitu. Tusikubali kudanganywa. Huu ni wakati wa kuungana pamoja kuhakikisha tunaleta maendeleo kwenye taifa letu. Mama yetu anafanya juhudi kubwa sana. Hata hao wanaomtukana kwenye majukwaa wanaziona, lakini wanaangalia tuangukie wapi. Kwa kuwa hawana cha kukosoa, wanabaki kutukana kwenye majukwaa. Lakini niwatoe hofu, tuna mama mwenye upendo, tuna mama anayeipenda kweli kweli nchi yake, mama anayeithamini nchi yake, na ambaye tukiamua kweli kumuunga mkono kwa pamoja tutafika mbali sana. Naweza kusema kwamba umefika wakati ambao kila mmoja anatakiwa ajitafakari. Tuache kuishi kwa mazoea. Hata kama wewe siku zote ulikuwa kazi yako ni kupinga, lakini umefika wakati tunaona mambo yanafanyika, tubadilike. Spidi ya Mheshimiwa Rais tunaiona. Kuna yale ambayo bado hayajakamilika, lakini muda si mrefu yanakwenda kukamilika. Wenzetu wanayatumia wakati mwingine kuwadanganya, ila niwahakikishie, sisi wengine tulikuwa hatuwazi hata siku moja kama tunaweza kutoka upinzani, lakini kwa namna ambavyo tunaona mambo yanafanyika, Kwa mtu yoyote mwenye akili timamu hawezi kubaki upinzani. Tuache mazoea ya kwa